Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Komboa Fikra za Watu, karibu kwenye Operation Vutia Utajiri Mkubwa. Mada ya leo tunaenda kuangalia maisha sio magumu hata kidogo, yafaa ufanye haya matano ili uzidi kuongezeka na kuwa mtu tajiri mkubwa hapa duniani. Maisha yako usiyatelekeze. Maisha yako yanahitaji mbinu za ghafla na za haraka sana ili uanze kupiga hatua. Maisha yako ukiyatelekeza, fikra zako ukizitelekeza, na njia zako za kutafuta utajiri na mafanikio ukianza kuzikwepa, hakika unavuta umaskini, unavuta magonjwa, unavuta fikra duni, na the end of the day hakuna chochote utakachoweza kukifanya hapa duniani. Maisha yako ya kuwa hapa duniani ni kuhitaji kutengeneza historia ya kudumu. Maisha yako ya kuwa hapa duniani ni kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni cha kitajiri na kilichofanikiwa. Usianze kuwa ni mchoyo wa maisha yako. Usianze kuwa ni mchoyo wa kutafuta utajiri kwa ajili ya kizazi chako. Wewe lazima ukomboe fikra zako, uwe ni mtu wa tofauti na uache historia ya kudumu hapa duniani. Sasa maisha yako siyo magumu, ila kuna vitu vinaharibu maisha yako. Sasa leo nataka fanya hatua hizi tano, ukizizingatia na ukizifanyia kazi, basi nakupa uhakika utajiri utaanza kuvutika kwako, mafanikio yataanza kuandama usiku na mchana. Nakupa uhakika fikra zako za kitajiri zitaanza kuinuka usiku na mchana, utapata kitu chochote unachokihitaji. Kitu cha kwanza ni kumbuka kuamini kwamba yes, una uwezo wa kubadilika na ukafanya na kupiga hatua kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu wanahisi utajiri ni kitu tu, unalala asubuhi, kesho ni tajiri. Hapana, unahitaji kuwekeza zaidi, unahitaji kutumia nguvu zaidi, unahitaji kulipa gharama kwenye maisha. Usiwe ni mtu ambaye unakubali kubaki pale pale kila siku haupigi hatua, kila siku haufanyi jambo. Maisha yako usiyakwepe, kuanza kuyapambania mpaka upate yale matokeo unayohitaji hapa duniani. Lakini kitu cha pili ni kuchukulia kama darasa la kujifunza. Unapopitia hali ngumu ya kimaisha, unapopitia changamoto kwenye maisha, unapopitia hasara yoyote kwenye maisha, let's say mahusiano yamevunjika, umebaki hauna kitu, let's say hasara imetokea kwenye biashara, let's say ni ndugu wamekusababishia hasara, au wezi wametokea wakavamia biashara yako wakakuibia, sio kigezo cha kuacha kufanya, sio kigezo cha kukata tamaa, sio kigezo cha kuacha kupambania maisha yako. Lazima kwa kila kikwazo unachokumbana nacho hapa duniani kiwe ni hatua ya kujifunza, kubadili fikra, kubadili mtazamo, ili uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ni kushukuru kwa kila jambo. Watu wengi hapa duniani wanahisi ninapopitia changamoto basi nishukuru kwa nini? Ninapopitia kikwazo nimshukuru nani? Lakini nataka nikwambie, kushukuru ni hatua mojawapo ya kukubali lile tukio, lakini pia na kujifunza kitu ambacho kitakusaidia hapa duniani. Unapopitia changamoto, shukuru kwamba at least nimejifunza mapema, at least nimebadilisha fikra, at least sasa nitakuwa ni mtu bora ambaye hatakuja kuumia tena. Maisha yako yanahitaji nguvu ya ziada ili yaweze kufanikiwa. Lakini kitu cha nne ni anza kujitunza na kujithamini. Je, ni kwa namna gani unajali afya yako? Kwa namna gani unajali hatima zako? Kwa namna gani unajali maono yako, ndoto zako? Usizitelekeze. Anza mara moja kufanya mazoezi ya kutosha. Anza mara moja kulala na kupumzika vizuri. Anza mara moja kunywa maji mengi. Anza mara moja kusoma vitabu. Anza mara moja kutengeneza malengo yatakayobadili fikra, yatakayobadili malengo, yatakayobadili hali yako ya kiuchumi. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kila siku kujifunza. Maisha yako sio kitu lazima ukitelekeze. Maisha yako sio kitu ambacho lazima usikipambanie. Maisha yako yanahitaji jitihada, nguvu za ziada ili uzidi kupata hatua, kupiga hatua na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Kumbuka, hujazaliwa kama kivuli. Hujazaliwa tu kuishi, kula na kuondoka. Hujazaliwa kutoacha kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Kumbuka, umeumbika kuwa ni mtu bora, umeumbika kuwa ni kitu cha thamani, umeumbika kutengeneza jambo ambalo ni la kudumu ili vizazi na vizazi vipate kujifunza kutoka kwako.
Lakini leo naona ukibadilika, leo naona ukibadili fikra zako, leo naona ukibadili mitazamo yako, leo naona ukibadili jinsi unavyojiona. Anza kujiona mtu tajiri, anza kujiona mtu bora, anza kujiona mtu tajiri, mtu aliyofanikiwa, mtu mwenye kila kitu anachokihitaji hapa duniani. Maisha yako yanahitaji kutengeneza mfumo, yanahitaji kutengeneza misingi, yanahitaji kuyapambania. Usichoke, pambana na hakika utafanikiwa sana. Naitwa Johaness John. I love you. See you on the next lesson.